Experience lately nimekuwa nikifanya kazi sana without kupumzika, na I've been working so hard. Nahisi 2020 ni mwaka ambao nimefanya kazi mno kuliko miaka yangu yote, and as a human being nahitaji muda wa kupumzika. Kuna muda sometimes mpaka nahisi kabisa napata bugs, napata nini, macho yananivimba kwa sababu kama kushoot, tuna shoot sometimes, tuna shoot mpaka saa 10 alfajiri. Tuna shoot saa 10 alfajiri, tumelala maybe saa 11 kasoro, saa 2 kasoro unaamshwa, unatakiwa kuwa on set, sijui unanielewa. Kwa hiyo it's so hard, yani sometimes unajikuta mtu mwili wenyewe unakataa. Kwa hiyo apart from kushoot two series, nina shoot vipindi. Kwa hiyo niliumwa because nilitakiwa kwenda wiki 2 sikurusha kipindi changu kwenye application kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana na Karma, since vipindi vinatakiwa viwe vinaruka like every week, so nikawa sijashoot vipindi vya kupika. Kwa hiyo nikashoot vipindi vitano consecutively bila kupumzika. Yani nilikuwa anatoka mgeni huyu anaingia, anatoka huyu anaingia, afu hapo nilikuwa nimeshatoka kwenye mkesha. Kwa hiyo mwili ulikataa kabisa, yani ulikataa, ilifika point nili collapse, yani as in nililala. So sikuweza kufanya chochote, sikuweza kushoot, sikuweza kufanya nini. And during that time hata director wangu akaniambia, basi ngoja nikupe hizi at least siku mbili tatu kidogo u rejuvenate, ili hata nikikuweka kwenye camera uwe okay. Kwa hiyo as a normal human being I needed rest. I've not been resting, nimekuwa na work so hard alafu najisahau mimi. Kwa hiyo yeah, eventually mwili unazoea hivyo hivyo, lakini I really need a vacation kwamba nikimaliza everything inshallah nitapumzika kidogo at least.
Pole sana, pole sana.
Yes.
Okay, na kumalizia.